Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusii niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. 40 years, miaka 40 Musa hajawahi hata kuulizia hao watu wanaendeleaje. Uchungu. Sasa nisikilize, everybody look at me here. Hapo kuna masomo mengi sana. Jifunze kuaga vizuri. Learn to say a proper goodbye. Kumbuka Yethro amemtunza Musa kwa miaka 40. When Moses was a nobody, hana direction. Yethro akampokea nyumbani kwake, akampa mtoto, akaoa, akazaa watoto, akaanza kumtunzia na watoto wake pale pale. Alafu leo Musa amekutana na Mungu, Mungu amempa deal. Can you imagine Mungu akupe deal? Una haja kuaga mtu kweli? Wewe fikiria umekutana na Mungu na Mungu amekupa kazi ya kufanya, a deal to do, a business to do. Kuna wengine wetu tuko namna hii. Mtu alikupokea, akakusafisha, akakusaidia, akakupa pa kukaa, ukala chakula chake, ukaishi nyumbani kwake, akakulipia ada, akafanya hiki na hiki, alafu umepata connection fulani, unaondoka bila kuaga. Una mapepo na hutafika mbali. Tunaelewana watu wa Mungu? Jifunze kuwa na shukrani. Umekuja kanisani, umepokewa hapa na mchungaji Nasua na mke wake, wamekulea, wamekuonyesha njia, wamekusaidia, umepata driving license, umejua hata kuongea na kakizungu kidogo. Leo umepata connection, unaondoka hauagi, una matatizo. Tunaelewana watu wa Mungu? Musa hakufanya hivyo. Amepata connection kutoka kwa Mungu kwenda kuwa diplomat. Mnanielewa? Ile mission ya Musa kuwatoa wana wa Israel, it was a diplomatic assignment. Unanielewa? Na Mungu mwenyewe anamwambia nitakuwa na wewe. Mungu asiyeshindwa. Lakini still Musa akatambua nafasi ya mtu aliyemsaidia. Usisahau watu waliokusaidia. Tunaelewana? Mwambie jirani yako usisahau watu waliokusaidia. Hata kama huwahitaji tena. Even if you don't need them, don't forget the people who helped you one time. Some of you, you are here in America, you have forgotten your parents. You are out of your brain, you are out of your mind, you are still an African. Don't ever forget that. Hallelujah. Don't forget, someone prayed for you. Someone supported you. Someone encouraged you. And today you are here. Never forget those people. Hata ukiamua kuondoka, waage vizuri. Hallelujah. Usianze kuwa proud, mimi nishaongea na Mungu sasa. Sihitaji na nimwage baba mkwe wa nini? Kwanza mzee mwenyewe atakuwa nilipi kichomi huyu. Unaanza kumtukana mtu ambaye alikusaidia. Mungu atusaidie watu. Musa akaenda akaaga, akasema baba, niruhusu. Mungu amemtuma lakini anasemaje? Allow me to go. Allow me to go. Niruhusu niende nikaangalie ndugu zangu kama bado wanaishi ama wameshakwisha wote. Baba mkwe akasema Mungu aende na wewe. Haleluya. Kuna wakati unahitaji tu maneno ya mlezi wako akwambie Mungu aende na wewe. Anaweza asikupe pesa, lakini maneno ya baraka. May the Lord go with you. May God bless you, my daughter. May God bless you, my son. Inatosha. Hallelujah. Are we together, church?